Nafsi zenu,
Mioyo yenu isije ikadanganywa,
mioyo yenu isije ikadanganywa,
mkageuka na kutumikia miungu mingine
mukageuka na kutumikia miungu mingine Na kuiabudu.
na kuiabudu. 17.
17.
Hasira za Bwana zitawaka juu yenu,
Hasira za Bwana zitawaka juu yenu,
naye atafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana.
Endelea. Endelea. Endelea.
18.
Inasema,
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu,
hebu sikiliza, Biblia inasema kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu.
Yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu,
Biblia inasema yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu,
naye yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Sasa maandiko inasema nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu, yaani forehead. Hapa yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Hebu nirudie andiko hilo, maana ni nzuri. Inasema kwa hiyo yawekeni maneno yangu moyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuyaweke, yani hapa ni Mungu anazungumza na Israeli, anawaambia ya kwamba wayaweke maneno yake mioyoni mwao na rohoni mwao, na wayafunge yawe dalili juu ya mikono yao, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yao. Kwa hivyo kwanza yanawekwa ndani ya mioyo, kisha yanakuwa kama utepe katikati ya macho yao, katikati ya macho yao. Sasa andiko hili linaweza kosa kueleweka vizuri,